Nimefarajika sana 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 na hatua tuliofikia. Kwamba kama walivyotuahidi kesho kesho kutwa wanaweza wakaanza kupitisha usafiri juu ya daraja. Na sisi sasa tunasubiri taarifa ya maeneo mengine ya mradi huu, barabara kutoka Kiegea Junction mpaka hapa na hii ya kwenda hospitali, ili tuje tena tuangalie upya labda baada kama wiki 4-5 tuone sasa katika ukamilifu wake utakuwa vipi. Lakini kwa hakika kabisa mradi huu una bilioni kama 7 hivi na ushe, na tuna kila sababu ya kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu mradi una barabara hii unatuunganisha na wilaya Kilindi, na kwa sisi ambao tunaijua Tanga vizuri, wilaya Kilindi ndio wilaya ambayo ni emerging giant, yani ndio dude linalokuja sasa huko. Na wilaya Kilindi imefungwa. Tanga mjini kutoka Kilindi kama kilomita 300. Mji mkuu unaofuata ni Handeni kilomita 130. Lakini Kilindi potentially ni mzalishaji mkubwa sana wa chakula. Inatuunganisha na barabara ya Segera Korogwe. Kwa hiyo ukiangalia dynamic zake sio mradi wa kuangalia na kuangalia kwa jicho la hovyo hovyo. Ni mradi mkubwa sana. Na maeneo haya ya mradi huu iliyokuwa inatukwamisha kuliko maeneo yote ni hapa kwenye hili daraja la Berega. Daraja kubwa sana la mita 100 karibu na 40. Yes. Mita 140. Kwa ile concept ya mita 60 pembezoni kwenye kingo izingatiwe sana sana, na sio hapa mpaka huko mbele tunapokwenda. Sababu nadhani hapa pana fikra ya kwenda kuiomba serikali sasa kwamba kwa daraja hii na upana wa mto na uwezo wa kwamba maji yatakuja yatakula pembeni na mfano wake tulishauona tena, ni vizuri tukaanza kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Kwa sasa nyinyi fanyeni mkakati wa makusudi wa kuwaelimisha wananchi wenu kuhusu swala la kutokulima, kutokushiriki kwenye shughuli za kilimo pembeni mwa kwenye kingo za mto. Hiyo hapo hatutoelewana kabisa. Sababu huwezi kufanya uwekezaji mkubwa huu wa bilioni 7-8 alafu tujipige risasi wenyewe miguuni, haiwezekani. Hizi kanda hii na ile ya na nyingine ya huko kusini kwa maana ya Ulanga, Kilombero, Malinyi, Mlimba, Ifakara. Sisi kwenye mkoa, kwanza mkoa wa Morogoro kama mnavyojua size yake ni kubwa. Kwa hiyo hakuna mradi mdogo wa barabara, hakuna. Na mahitaji yake ya barabara na madaraja yake na makaviati yake ni makubwa sana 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 sana, tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo kwa mfano kama huu hapa tu unaonekana ni mradi unakwenda hapo Ruhembe, lakini ni mradi ambao una ahadi ya muda mrefu, una mahitaji makubwa na wananchi upande huo wengi sana. Ni mradi ambao una umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wao. Mahitaji yao yako huku upande wa pili. Bila hii daraja wakizunguka wanazunguka kilomita 20. Wamewekewa daraja sasa, njia kutoka hapo mpaka kwenye mahitaji muhimu ni kilomita 2. Kwa hiyo hiyo peke yake inakwambia umuhimu mkubwa sana wa daraja kama hili, bila kutafakari au bila kuzingatia gharama za fedha. Wanaotaka kulima miwa kwa maana ya outgrowers, wakulima wadogo nje ya mfumo wa mashamba ya huku, wanaweza kulima na wakasafirisha miwa yao kwenda kiwandani. Kwa hiyo mradi huu una manufaa mengi mno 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 mno.
Yetu kwamba sasa pamoja na kuondoa hiyo adha ya mawasiliano wakati wa mvua, lakini barabara hii inakwenda kuimarisha uchumi wa Wanalindi lakini na wana Morogoro, sababu tunaamini kwamba na tukienda vizuri, ikipandishwa hadhi barabara hii, basi kwa kiasi kikubwa usafirishaji kwa kiwango kikubwa utatumia nani barabara hii. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni mkombozi mkubwa kwa sisi watu wa Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuahidi tu kwamba tunayo kazi ya kukaa na wananchi na kuwaelimisha. Bado uvamizi katika maeneo haya ni mkubwa, hasa wananchi kulima kando kando ya mto huu, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa zinaweza zikadumaza jitihada hizi. Kwa hiyo sisi serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wenzetu wa TARURA na TANROADS Tutahakikisha kwamba tunakaa na wananchi na tunawapatia elimu juu ya umuhimu wa kulinda mradi huu, lakini juu ya umuhimu wa kulinda miundombinu hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana.
Mpaka sasa hatua ya utekelezaji iliyofikiwa ya mradi ni asilimia 98 na muda wa mradi uliotumika ni mpaka sasa ni asilimia 99. Kwa maana kwamba mradi unategemea kukamilika tarehe 8 mwezi huu, mwezi wa 10. Maana tumebakiwa na siku 4 peke yake.
Kukamilika mradi.
Yes. Kwa maana tuna muda wa utekelezaji ni asilimia 99, lakini mpaka sasa hivi hatua ya utekelezaji
Magari yataanza kupita lini?
tunategemea kwanza kuanzia kesho.
Kupita hapa juu.